Mtazamaji wa Pena TV, tukumbuke kwamba kila kinapofika kipindi cha mapinduzi na sherehe zake, basi wafanyabiashara hupata fursa ya kutangaza biashara zao kupitia maonyesho ya biashara. Na haya ni maonyesho ya nane mwaka huu ambako shamra shamra za maadhimisho ya miaka 58 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, mambo haya yamefanyika hapa Maisara. Wafanyabiashara wananufaika vipi na bidhaa zao katika maonyesho haya? Ni jambo la kwenda kulisikiliza kutoka kwa wafanyabiashara wenyewe, lakini bidhaa gani ambazo wanaziuza? Hii ni Pena TV, mimi ni Salim Mbarak Mungwana, tuungane.
Naitwa Chiku Kondela, ni muuzaji asali kutoka Tabora. Asali yetu ni safi, asali yetu ni nzuri. Tunapatikana hapa Maisara. Tamasha hili la Mapinduzi na tunufaisha kujulikana, tumejuana na watu mbalimbali wa nchi mbalimbali, pia kupata oda na kufanya biashara zetu. Asali zetu ni nzuri. Tuna asali hii, ukifika Maisara hapa jina kuna Kondela Hani, tuna Mwangaza Hani. Asali ni nzuri, asali mbichi, asali pure. Tunapatikana kwa namba 0752 140 247. Pia tuna mbegu za maboga kwa ajili ya kina baba na tuna ungalishe, tuna njugu mawe. Karibuni sana, asante.
Kwa jina naitwa Furaha Juma Abdalla, natokea Chukwani mjini Zanzibar. Niko kwenye viwanja vya Maisara kwa ajili ya mamalishe. Mimi ni mjasiriamali, nauza vyakula vikavu pamoja na vya kupika kwenye maharusi na oda. Katika sherehe kama hizi hujikita katika mamalishe. Na shukuru Mungu kufika siku kama ya leo, nimepata fursa hii. Namshukuru Mungu sana sana tena sana kuwalisha Watanzania wenzangu na wa nchi jirani, maanake wako wa Kenya, Uganda, Burundi. Kwa maana nashukuru Mungu kwa kupata nafasi hii. Kwa sherehe hizi nimepata fursa ya kupata oda mbalimbali, nimepata pesa si haba, namshukuru Mungu na mengine mengineo.
Kwa jina naitwa Mariam Isa Hamisi kutoka katika kikundi chetu cha Kamba Ndefu Group. Sisi tuko hapa tunajumuika na wenzetu katika miaka hii ya 58 ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini tamasha ni la nane. Tupo matamasha yote yalopita likiwemo la saba la mwaka jana, na bidhaa zetu kama kawaida zinavyoonekana ni kazi za mikono au African Tools kwa jina la kigeni. Sisi tunapatikana Fuoni Mambo Sasa, lakini mbali na kuuza au pengine kuonyesha, tunashajiisha watu kuenzi utamaduni au historia za nchi yetu, kwa sababu hapa unaona tunatumia vifaa vya kiasili, ni udongo, vitu vya mbao, tukiwaelimisha watu kwa utumiaji wa vyombo vya mabati kwenye vyakula vya ndimu, limau na embe mbichi ni hatari kiafya, na ndio maana sisi tuka fill gap au tukaziba pengo ambalo waliliacha wajasiriamali wenzetu katika kutengeneza vitu hivi vya kiutamaduni au vya kizamani au tuseme malighafi za nchini mwetu. Tamasha ni matangazo, kama tulivyo hivi, tuko hewani, tunaonekana, tutasikika. Ukikaa nyumbani hakujui mtu, hakuoni mtu. Lina changamoto zake, pengine kujisajili au pengine kukodi mabanda, lakini tamasha ni matangazo. Ukikaa nyumbani hakuoni mtu na hajui unafanya nini. Tuko kwenye tamasha kwa aina mbili, kwa malengo mawili: kujitangaza na kuuza kwa ajili ya kujikimu kimaendeleo yetu binafsi.
Kwa jina naitwa Rahim Shahabakari, ni afisa wa afya katika kitengo cha afya mazingira, ni mfanyakazi wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, lakini vile vile ni mratibu ninaosimamia sheria ya afya ya jamii na ukaguzi, lakini vile vile na ratibu shughuli za solid waste management, yaani taka ngumu. Kwanza tuna furaha kubwa sana kuweza kujumuika katika maonyesho haya yanayoendelea hapa ya biashara katika viwanja vya Maisara, na hapa tumekuja kwa niaba ya Wizara ya Afya hapa tupo, na lengo kuu la kuwepo hapa ni kwamba kushirikiana na wenzetu wa UNICEF kwamba wameamua kutusapoti Katika vikundi ambavyo vimechaguliwa, vikundi 7 vya mkoa wa Mjini Magharibi ambao wanajishughulisha na uzoaji taka, yaani kusafisha katika miji yetu, katika sheria zetu mbalimbali, kwamba kuweza kutumia fursa hii ambayo wamejengewa uwezo kupitia kampuni ya Brooklyn Consulting ya kutoka Kenya, UNICEF na Wizara ya Afya pamoja na manispaa ya Mjini Magharibi A na Magharibi B, kwa kupewa fursa hii ya taka sasa kuwa ni fursa, kuwa ni bidhaa ambazo zinaweza zikawakomboa hata kiajira. Na hii wamesapoti kwa sababu gani? Wamesapoti kuunga mkono ule mpango wa kutokomeza kipindupindu Zanzibar, lakini vile vile wamesapoti kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Mwinyi ya kusema kwamba kila mmoja ana wajibu kuweka safi mazingira pamoja na kuweka safi mji wetu. Kwa hivyo vijana hawa wamepatiwa mafunzo vikundi 7 takriban ambao waonekana mkaa hapa kama tunavyoona, lakini vile vile kuna wengine wameweza kuzalisha mbolea zinazotokana na taka, organic manure, lakini vile vile kuna wengine wameweza kuzalisha viluva. Hivi viluva vimetokana na chupa ya plastiki, ni viluva bora kabisa, na wenzetu wa barabara mawasiliano wameweza kuvipima na akaona kwamba vina ubora. Kwa hivyo jitihada kubwa imefanyika, elimu imetolewa kwa jamii, wameweza kufika hapa watu mbalimbali na kuweza kununua bidhaa hizi. Tumepata kuuza mikaa yetu, mbolea, wateja wamekuja kwa wingi na wengine wamechukua contact zao ili waweze kufika katika eneo husika na kuweza. Cha kufurahisha, vijana hawa wameikubali hii kazi na mafunzo waliopewa. Kwa maana hiyo, nikupe mfano Kihinani, sasa hivi watu wa shehia Kihinani wamefungua duka lao, ambalo duka hilo wataweza kuuza bidhaa zao hizo zinazotokana na taka. Kwa hivyo hili ni swala, na vile vile sasa hivi tuna mpango kutokana na jitihada hizi ku scale up shehia nyingine 12. Baada ya 7 12 hizo zitakuwa 19 kuwapa mafunzo kama haya, kwa sababu tumeona kumbe tija ipo na watu wamekubali.
Na mtazamaji wa Pena TV, bila shaka umefahamu kwa namna gani wafanyabiashara wanapata fursa katika maonyesho haya ya biashara hapa Zanzibar. Basi kwa niaba ya mpiga kamera wangu Salim Khamis, mimi ni Salim Mubarak Muungwana, nikwambie subscribe, like, share na comment Pena TV, na kila kinachoingia utakiona. Sisi ni wewe na wewe ni sisi.